Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Ni mfululizo wa vikao vya NATO ambavyo mpaka sasa hivi vinaendelea. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa kila ambacho kinazidi kuendelea hasa mjini Madrid ni kwamba ni matamshi mazito sana ambayo yanaifanya sasa Urusi izidi kujitambua ya kwamba NATO imejipanga sawasawa kuweza kuikabili hasa ili iweze kuachana na taifa zima la Ukraine. NATO imejipanga kivingine hasa kuweza kumkabili Russia kwa kile ambacho kinaonekana kwamba ni maandalizi ya kivita ambayo yataifanya Kiev izidi kuimarika hasa kutokana na silaha zake ambazo ni za kisasa itakazoweza kuzipata kutoka katika jumuiya ya mataifa ambayo yanaunda NATO. Hivyo Kiev inaenda kuboreshwa ili iweze kuwa na jeshi imara ambalo litapambana zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba basi linamshinda Russia kwa vita ambayo mpaka sasa hivi inaendelea. Taarifa hii imekujilia kutokana na kile ambacho kimepatikana kutoka kwenye chombo cha habari ambacho ni DW Swahili ulimwenguni. Bye bye, mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua God Rock Media. Kwa heri mpaka wakati mwingine.